Haongei, yuko wapi? Kumbe anashakula udongo karibu. Ana resistance ya kila bakteria tangu akiwa mdogo. Leo unamletea corona. Mbona naona tu ni mafua ya kawaida tu. Kwa kweli tumshukuru pia hata marehemu Magufuli. Unajua ile statement yake ilikuwa very strong. Ilitutia nguvu sana ile. Maua yake tumpe tu wala tusijifanye. Kitendo cha kutamkwa na mtu mkubwa kwamba hakuna corona hata kama ilikuwepo, it was a good thing. Yaani ilitengeneza mentality yetu tukakaa yani kama hamna. Hata yenyewe ikaogopa, hey, mbona watu wamejiamini hivi? Ndugu zangu wapendwa, tulikuwa kwa infant Jesus, Yesu akiwa mdogo. Kwa kumalizia nyingine, kuna Yesu akiwa na miaka 30 wakati anaanza utume wake. Hapa alikuwa kijana. Alikuwa ukimwangalia unaona kama baba mwenye hekima, kijana mwenye hekima, mwalimu mwenye hekima, anayefundisha kwa busara, ambaye watu wengi walivyoenda kwake walipona. Wengi walipata maneno ya hekima sana, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu huyu. Watu walikuwa na shida zao, walipokutana naye kipindi hiki walipona. Na wewe iga tabia za huyu Yesu. Watu wakikutana na wewe wapone. Yesu alikuwa na umati, anawalisha chakula. Acha kujitenga kwenye jumuiya. Kaa na wenzako. Acha kutuma michango tu, tunakuhitaji wewe. Ukae na sisi. Usitumie tu hela za kwenda kufagia kanisa. Tunataka na wewe ufagie. Itafika mahali uanze kutuma hela za kusali kwa niaba yako. Kaa na watu. Jifunze. Yesu wa umri wa miaka 30. Mara nyingi tumemwona kwenye sura hii akiwa amebeba kondoo mwenye majeraha. Anawaganga kondoo wake ambaye ameshindwa kutembea. Baba mwenye huruma, picha ya huruma ya Mungu. Lazima tuige sifa za huyu Yesu anayesaidia watu wenye majeraha. Kuna watu wameumizwa, wanahitaji wakutane na wewe wapone. Katika safari ya matumaini, ponyesha watu. Mpo kwenye safari moja, ponyesha watu, iga sifa za huyu Yesu. Umri huu Yesu alishika mikate akaiongeza, na wewe anakufundisha ukarimu. Sura nyingine ya Yesu ni wakati anaingia Yerusalemu. Wakati anaingia Yerusalemu ameshangiliwa. Hosana. Hosana ni neno la Kiebrania lenye maana okoa sasa. Okoa sasa. Okoa huyu mbarikiwa huyu anayekuja. Okoa. Wakamshangilia akaona mtu wa maana. Lakini kesho yake msulibishe, msulibishe. Ujifunze unafiki wa wanadamu. Wanakukaribisha kwa shangwe leo. Baba paroko karibu kwetu, baba paroko wetu. Oh. Kumbe unapelekwa unasindikizwa msalabani. Kweli lazima mjifunze. Pengine kuna parokia ambazo padri akienda hapo lazima aondoke na maumivu tu. Lazima mbadilike. Mnamwangalia nani? Ndio nawaambia nyinyi hapo. Kwa nini mapadri waje tu kwenu waondoke na maumivu tu? Kwa nini? Pengine kuna viongozi ambao wanapenda kuingilia madaraka ya makuhani. Kuna kazi nyingine zinahitaji daraja, huhitaji kuziingilia. Kwa hiyo ndugu zangu, msikubali parokia yenu iwe ni kwa ajili ya kuwaumiza makuhani tu. Mapadri wakisikia wamepangwa kwenu wajisikie raha, wanakuja kukaa na ndugu zao, baraka. Je, nyie mliokaa kimya si mmoja kati ya watu hao? Ninyi